Juma, sikiza. Juma, sikia.
Unasemaje?
We Juma. Juma.
Unasemaje kuma wewe?
We Juma. Juma. Juma Hebu muingizeni Juma kwenye gari bwana.
Wewe kuma wengine.
Juma. Juma.
Msamaha wa mtu yoyote.
Ndugu yetu Mwijaku na yeye alifuatilie hili jambo kwa sababu yeye yuko karibu.
Toeni picha yake.
Tunakuomba Mwijaku, tunakutuma
Juma, Kajala akasemaje Juma?
Mwacheni Kajala, hataki shobo na mtu.
ulifuatilie hili jambo kwa sababu kama huyu mtu ameamua kuingia kwenye ibada ya Allah, basi aingie kabisa kwenye ibada ya Allah.
Kajala kanituma akasema hataki shobo na mtu yoyote. Mwacheni Kajala na maisha yake, tafadhalini sana. Mwacheni Kajala kanituma, toeni picha yake kwenye upuzi wenu. Hataki mazoea na mtu yoyote. Kajala hataki mazoea na mtu. Kasema kanituma, kuanzia leo msitumie picha yake popote pale.
Naam. Naam.
Hataki picha yake itumike vibaya. Kajala hataki ujinga wa mtu yoyote. Nikiwa kama mwakilishi wa Masanja Family, kasema hataki picha yake itumike vibaya.
Mimi nafikiri
Juma, pengine mnaweza mkashtaki mtu
Juma,
hili swala
kutumia picha yake.
Tunaenda kufungua mashtaka kwa kutumia picha yake.
umeliuliza ni muhimu sana na watu wanataka kujua hili, namwachia Mwijaku kwa sababu Mwijaku hilo analijua.
Wote mlohusika na hili tukio, Kajala akasema anafungua mashtaka kesho Jumatatu.
Kwani Juma, kosa liko wapi labda timu Konde Gang kuandaa kitu kama hichi?
Hilo Mwijaku analijua kabisa. Na ili uingie kwenye ndoa ya sheria lazima usilimu.
Ni timu ya wauni ambayo inazalilisha wanawake, timu ya wauni ambayo inazalilisha wanawake.
Yaani Mwijaku unalijua, tunataka huyu bibi huyu, sikiliza Mwijaku, huyu bibi akitaka kuingia kwenye uhusiano, amempenda huyu bwana huyu kijana, basi yeye aingie tu kwenye Uislamu.
Kila mwanamke anasema vibaya. Kajala katukanwa sana, nadhani nyinyi waandishi wa habari wote mnakumbuka na mnajua, katukanwa, kasemwa vibaya. Kwa hiyo iwe marufuku.
Yaani
Kasema
hakuna kitu kingine.
hataki msamaha wa mtu yoyote.
Ili ndoa yao Mwenyezi Mungu aibariki.
Nimetumwa jamani, nimetumwa na nimelifikisha ujumbe.
Ili ndoa yao Mwenyezi Mungu aibariki.
Spika iongee, imekata bwana, mnanikata simu.
Na Mwijaku yupo, ni fundi huyu bwana.
Umetumwa wewe, umetumwa kama nani Mwijaku?
Wamekuloga Juma.
Hili swala tunakuachia Mwijaku.
Kama we koma Mwijaku.
Hii ndoa bwana,
Umetumwa kama nani?
Mimi ni msemaji wa Masanja Family.
hii ndoa hii ili iweze kukamilika, wewe ndio
Hataki jina lake lihusishwe wala picha yake ihusishwe na mtu yoyote kwenye jambo lolote.
unajua. Na ndio maana mimi nimekuja ili nikusisitizie hili, kwa sababu unaporejea kwa Mola wako basi urejee ukiwa umekamilika.
Juma, tunaomba ushuke, ujumbe umfikie Mwijaku pale ambaye anahamasisha kwamba hapana, Mwijaku asikii kule.
Hata hapa ujumbe unamfikia,
Mimi
Au unamuogopa?
anasikia.
Au unaogopa?
Au unamuogopa?
Utakuwa unamuogopa Juma?
Unamuogopa nini?
Shuka chini.
Hivi ndo namna ambavyo anashuka.
Shuka shehe.
Namna hiyo.
Shuka chini.
Mwijaku.
Umesema? Ehe, tunaomba kusikia. Juma umesema? Juma umesema?
Rudia tena Juma maneno yako.
Kajala hataki.
Amesema
Amtaki nani?
Mwacheni Kajala.
Hataki nini?
Amtaki nani?
Hataki picha yake ihusike kwenye upumbavu wa aina yote.
Amtaki nani? Kajala amtaki nani? Amtaki nani?
Kajala hamtaki mtu yoyote. Yaani hiyo nishaelewa. Sio mpaka nimtaje mtu jina. Kajala hataki. Hii Tanzania ya uhuru bwana.
Tutaamini vipi kama Kajala amekutuma wewe kuja kumsemea?
Sio lazima. Huu ni udhalilishaji.
Amekutuma.
Endeleeni kuwadhalilisha wengine. Kajala hataki.
Yeye bwana Rajabu afanye tu ni kumplizi dada huyu.
Hataki. Hataki.
Kumplizi sana huyu dada huyu.
Yule naye shehe mkuu anakaa anaongea mambo ya kijinga, kuna mambo yanaendelea.
Na sisi tunamwombea Allah aingie kwenye ili mahusiano yao ya ndoa yawe ndoa ambayo inakubalika kisheria.
Mjumbe wa hatutaki, hatutaki, hatutaki.
Mimi nimefurahi sana leo.
Nikiwa kama mjumbe wa Kajala Masanja, hatutaki. Kasema anaenda kufungua mashtaka kesho.
Hilo limeisha, mimi nikushukuru.
Kwisa, zungumza kitu
Kwa hiyo
Mshtaki kwani anaenda
Kwisa.
kule kwetu
kushtaki nini?
Picha yake
Mimi ni mjumbe jamani.
pepo tunakuwa na himizo dogo ambao tuko
imetumika vibaya, jina lake linatumika vibaya, hataki.
Lakini mbona tunasikia kwamba Kajala na Harmonize wamerudiana?
nalo, kwa hiyo lingine tuko nalo hapa tayari mtihani.
Hawezi na hicho kuja kutokea kwa sababu ana mahusiano yake serious sasa hivi.
Kwa hiyo ni watu ambao wanataka watu waendelee kuzini.
Ana tajiri mkubwa, mfanyabiashara mkubwa Tanzania.
Sisi tunataka tumeambiwa na Rajabu, kama una nia basi lazima
Mnataka mumharibie ugali?
Hapa anaenda kumshtaki nani sasa?
uhakikishe kuwa unabadili dini.
Harmonize
Aliyeweka picha yake pale.
Sasa katika kubadili dini, sisi ni maamuzi mfano
ni nani sasa?
Tafuteni aliyeweka picha yake.
kijeshi tulimwambia lazima tukuombee abadili dini aweze kuingia.
Nipo hapa kwa ajili ya ile picha ya Kajala tu.
Au nani?
Aliyetumia picha ya Kajala ndio tutadili naye.
Lolote.
Yeye yuko wapi?
Kajala akasema hataki mazoea na mtu yoyote.
Naam, huyu bwana anasema katika hili wamemwambia yule bwana ili ndoa iwe kamili kabisa na Mwenyezi Mungu aweze kupokea hii ndoa.
Kanituma kama msemaji wa familia. Mimi naitwa Lokole. Yaani fikisheni salamu kwa wote ambao wamehusika na hiki kitu.
Tutaamini vipi kama Kajala akakuagiza wewe?
Anasema huyu bwana amemshawishi yule bwana yule bibie aweze kubadilisha dini, aingie kwenye dini ya Uislamu, dini ambayo hata ndoa ikifungwa Basi ile ndoa Allah haikubali.
Mimi ndio nishakwambia. Mpaka nafanya hivi ninamaanisha Kajala yupo na mahusiano yake mapya na hajarudiana na mtu yoyote. Hajarudiana na mtu yoyote na ana mahusiano yake na karibia anaenda kufunga ndoa na mtu wake
Anauliza sasa, huyu shekhe ndo anakuuliza swali lolote.
Kiukweli mimi sina swali, kikubwa ni
ambaye kila siku anampeleka China.
Mbona ikitokea wamerudiana?
kushukuru. Mimi na huyu bwana ni watu ambao tunamshauri kwamba yule bwana ingia kwenye ndoa, na mimi niahidi
Haiwezi wewe mwandishi wa habari, haiwezi.
Juma umesema Kajala yuko kwenye mahusiano, ila juzi alisema yuko single na hana mahusiano na mtu yoyote.
akishaingia kwenye ndoa tu na mimi nafuata ndoa yake.
Ile single niliandika mimi kwa sababu nilinyimwa hela.
Na mpaka kuingia kwenye ndoa
Wewe mwenyewe huwezi kuingia.
Ndio nilichukua simu yake nikaandika, lakini yupo kwenye mahusiano yake serious kabisa.
nitaingia. Hata akichelewa nitaingia.
Unaweza kuingia kwenye ndoa alafu wengine wakapata.
Labda ungeweza kumwambia Harmonize mpenzi wake kwamba ni nani, ili
Kwa nini usiende?
Sasa
asiendelee kuhangaika kumwomba msamaha kama
No, mpango kazi alisema yeye lazima aanze.
mpenzi wake ni mfanyabiashara, huwezi kumpesha mtu jina lake, mtu sio wa mitandao.
Kwa yeye akianza, mimi nadhani itakwenda. Hivi vidogo vidogo visikutishe.
Unajua kuna watu wengine washazoea kuzalilisha wanawake.
Ndio dunia, ndio dunia ilivyo.
Waendelee kuwachukua hawa majoisi wowowo, wawachezee makalio yao, wawazalilishe.
Mtoto wa haramu mashetani. Siku moja wamekaa wanafanya darsa, kuna mtoto alipiga mpira ukaja pale ukampita.
Kajala jamani, nyie mlikuwa mashahidi. Kajala aliachwa, alitukanwa sana mpaka nyimbo akaimbwa.
Mtume akasema atakayefuata mpira huu mtoto wa haramu.
Kwa nini mnakuwa wanafiki waandishi wa habari? Leo mnakuja kumwomba msamaha wa kazi gani?
Masahaba wote wakakimbia
Mwacheni na maisha yake.
Sisi hatumuombi msamaha, ni team
Sio mara ya kwanza Kajala amekuwa anagombana
Akaja mtoto sahaba
Konde Gang.
na Harmonize na kurudiana.
mmoja wapo akamjua mtoto
Watu
Mara
akamfuata mtoto
hawamuamini.
moja tu, na ilikuwa bahati mbaya.
Mtume kaambia mtoto wa haramu, wewe umezaa nje ya ndoa.
Walirudiana lakini
Mtume hapana,
Haitokuja kutokea kamwe.
Juma utaumbuka.
wakati unamzuia mwenzio ulipata riski uenda kununua chakula
Haitokuja, wallahi mama yangu nikafufue.
Juma, mbona anasema Kajala
utaumbuka.
umwangalie yule muuzaji, ukaenda kupata chakula.
ameshafika bei? Kama mara kwanza alikubali lenti mbili, sasa amefika bei,
Kwa hiyo mitihani
Watu
amekubali nyumba.
kama hii Kuna watu wanapita Mimi
wewe Kajala ana nyumba yake bwana, anajenga. Sio paka kitu tuseme. Gorofa liko wapi? Yeye mwenyewe amtengezee Kajala, yeye ana gorofa.
ni maneno Mwijaku, hili Mwijaku Mwenyezi Mungu atakulipa
Yeye analo ya gorofa. Kwa hiyo ifike kipindi
Tusogee
vijana wengi vijana wengi
tuheshimu majina ya watu.
Juma, tusogee huku mbele, tusogee huku mbele, tusogee mbele huku, aweze kuona ujumbe Mwijaku vizuri.
hili jambo wameliweka mbele, hawataki kumwogopa Allah.
Jamani, waandishi, pisheni, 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 pisheni Juma,
Kwa hiyo hili jambo umelifanya hapa na hivi vyombo vya habari, haya maneno vitakavyoyapeleka,
Mwijaku asome.
pisheni Juma, Mwijaku asome.
basi vijana wengi wataacha, kwa sababu wamekusikia wewe, wamenisikia mimi, na haya tuliyoyasema hapa ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na ujumbe umefikia.
Na leo nimefurahi kupata waandishi wa habari wengi sana.
Toeni picha ya Kajala. Shehe, toa picha ya Kajala. Ostazi, toa picha ya Kajala. Wewe ni ostazi mkubwa, unafanyaje mambo ya kitoto baba yangu? Huo ni utoto baba yangu. Nimeagizwa na mwenyewe.
Mwenyewe una uhakika gani kama kakuagiza?
Masai aje aniguse.
Wewe una uhakika gani kama
Masai aje aniguse. Mimi ni mjumbe.
Onyesha Yaani onyesha ushahidi kama kakuagiza.
Mimi ni mjumbe. Mimi ni mjumbe, nimetumwa.
Onyesha ushahidi kama kakuagiza. Onyesha ushahidi.
Samani nini?
Basi tulie basi hapo.
Nitulie nini wewe?
Nenda na bango kule.
Nitulie nini?
Tulie basi hapo.
Nenda na bango kule.
Haya, waandishi wa habari.
Bado tunaendelea.
Hapa ostadi anaongea.
Waandishi wa habari.
Ngoja.
Hivi ostazi kweli?
Mashetani
Waandishi wa habari.
Ostazi kweli?
Wewe una ushahidi gani?
Mimi mjumbe, msemaji wa familia.
Una ushahidi gani?
Waandishi wa habari.
Toeni picha ya Kajala.
Haitoki.
Wasalaam.
Toeni picha ya Kajala.
Joeni huyu.
Toeni picha ya Kajala.
Wewe vipi? Juma Juma. Haitoki.
Toeni picha ya Kajala. Toeni picha ya Kajala.
Picha haitoki. Picha haitoki. Picha haitoki.
Toeni picha ya Kajala.
Tulia, picha haitoki. Picha haitoki.
Juma msipigane.
Simu.
Picha haitoki. Msipigane tafadhali.
Toeni picha ya Kajala.
Juma basi, we.
Juma msipigane.
Toeni picha ya Kajala.
Juma.
Toeni picha ya Kajala.
Hamna picha inayotoka.
Nyie msigombane. Haya. Haya, mshikeni Juma huyo.
Simu, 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 wewe simu hiyo.
Stani, stani, stani. Acha stani, stani acha. Acha stani kausha bwana. Stani. Juma, stani, acha.
Ukinigusa.
Ukinigusa. Ukinigusa.
Sio nini? Nini ya kuma?
Juma, ingia kwenye gari bwana, acha hizo.
Juma, Juma, Juma.
Juma, sikiza. Juma.
Unasemaje?
Wewe Juma. Juma.
Unasemaje kuma wewe?
Wewe Juma. Juma. Juma nini?
Wewe kuma kuma wengine.
Hebu ingizeni Juma kwenye gari bwana.
Juma.
Juma. Juma.
Juma sikia.
Ah, jamani nendeni tunaondoka. Nendeni. Kitu washa gari tuondoke.
Haya, waandishi wa habari. Waandishi wa habari. Waandishi wa habari, waandishi wa habari.
Juma Lokole yupo.
Mwekeni Juma huko.
Samehe kakaangu.
Unakuja hapa niombe radhi.
Na hapa ni DC Mwijaku anapojaribu kwenda kumuuliza Juma Lokole kwa kile kitu ambacho alikifanya.
Mimi nitakupiga Juma. Nishike.
Kwa kuja na bango ambalo likiandikwa Kajala hataki shobo za jamii, hataki.
Juma Juma, kwa nini umekuja? Juma, kwa nini umekuja? Hapana, niache, nitakupiga makofi. Nitakupiga. Juma, kwa nini umekuja?
Mtoe bwana utondo.
Juma, hapana. Ngoja, ngoja. Wewe Juma, unajua nimetumia shilingi ngapi? Nimetumia milioni 30. Juma, nimetumia milioni 30. Nimetumia milioni 30. Juma, nimetumia milioni 30. Milioni 30. Milioni 30 kuandaa.
DC Mwijaku sasa unazungumziaje hili jambo taaluma?
Nimeshaongea na namwambia mwanasheria. Naongea na mwanasheria muda si mrefu. Tena ngoja niongelee hapa.
Mwijaku,
Hawa vijana Sheikh, tunaishi katika mtihani mzito.
Mwijaku,
Ameniomba radhi lakini sijalipia radhi.
nisikilize Mwijaku.
Ndio.
Yule Juma mwache eh?
Sikilize, kama ulivyosema wewe, usiongee lolote kuhusu yule bwana Juma, eh? Isipokuwa wewe unatetea watu wasifanye maovu, watu.